Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumwombea msamaha msanii Linex kwa bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii tokea wiki iliyopita ikimuonesha Linex bana kama vile amedhoofika hivi kiafya, kwa maana kwamba afya yake imedhoofika, na baadhi ya mashabiki kuzungumza mengi sana kusema kwamba Linex nini ambacho kimemkuta, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ma legend ambao amekuwa akifanya poa sana kwenye industry ya muziki wetu hapa nchini Tanzania, na hata huyu Diamond ambaye amekuwa akimwangukia hivi sasa kumwomba amsaidie, alishawahi kufanya naye kazi inajulikana kwa jina la Salima, na kiukweli kazi hiyo ilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna nini ambacho kimemkuta msanii Linex? Mange Kimambi alijibu mashabiki ambao amekuwa akijiuliza nini ambacho kimemkuta Linex kwa kuzungumza kusema kwamba Linex bana ameathirika na miadarati, kwa maana kwamba amekuwa akitumia miadarati kwa muda mrefu, na sio Linex tu, wasanii wengi sana ma legend ambao wamepotea kwenye game hivi sasa wamekuwa wakijihusisha sana katika swala zima la matumizi ya miadarati. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba miadarati imemwathiri msanii Linex. Sasa kinachoshindikana kwa bwana mkubwa Diamond kumsaidia Linex ni masuala ya uvimbaji, kwa maana kwamba kipindi cha nyuma wakati Linex amejipata alikuwa akimvimbia sana bwana mkubwa Diamond, na wote tunafahamu ya kwamba Linex na Diamond wametokea mkoa mmoja huko Kigoma. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kutokana na jina ambalo alilipata Linex kabla ya bwana mkubwa Diamond alikuwa akimvimbia sana, na hata hii nyimbo ya Salima inaonekana kuna moja au nyingine Linex bana alimpunja pesa bwana mkubwa Diamond kujilingia ukubwa alionao, kwa maana kwamba kipindi kile Diamond hakuwa mkubwa kama msanii Linex. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kwa jibu mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kufahamu kwamba nini ambacho kimemkuta msanii Linex hivi sasa, muonekano wake umekuwa kama vile umedhoofika, lakini pia kwa nini Diamond amegoma kumsaidia msanii Linex tokea Linex atangaze kwa mtandao wa kijamii kwamba Diamond amsaidie kutokana na hali yake ya afya. Kwa hiyo Mange Kimambi ameendelea kuwashauri baadhi ya wasanii kusema kwamba msiwe mnavimba kuwavimbia wenzenu, huwezi kujua kesho yako inakuwaje. Ndio hiki ambacho kinamtokea msanii Linex. Nikukumbushe tu kwamba huu muonekano wa msanii Linex bana unataka kufanana na ule muonekano wa bwana mkubwa Chidi Benz kipindi kile, na tunaona Diamond kama vile alimsupport Chidi Benz na kufika mbali zaidi Diamond kumpromote Chidi Benz mpaka hivi sasa Chidi Benz kuwa katika hali ya kawaida, nguvu kubwa Diamond alitoa. Kwa hiyo huenda Linex alihisi kwamba labda naye pia akipaza sauti kumwomba Diamond atamsaidia, lakini imekuwa tofauti kidogo na Mange Kimambi kuzungumza kama nilivyokuambia hapo, kusema kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea kusababisha Diamond kumvimbia msanii Linex ni kutokana na Linex kipindi kile naye pia kumvimbia bwana mkubwa Diamond wakati amejipata bwana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho alikizungumza Mange ni kumwomba msamaha bwana mkubwa Diamond, kumwombea Linex kwamba kama moyo wake unamtuma kumsaidia Linex ni heri amsaidie, kwa sababu Linex bana hivi sasa amechoka, kwa maana kwamba muonekano wa Linex sio ule ambao tumekuwa tukiuzoea kutokana na matumizi ya miadarati, kutokana na hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kumwombea msamaha bwana mkubwa Linex. Lakini pia Linex aliulizwa na mwandishi wa habari kwamba kuna ngoma yoyote ambao waliiandaa na bwana mkubwa Diamond ukiachana ile Salima. Alizungumza kusema kwamba nyimbo waliiandaa na ilikuwa studio katika swala zima la kuirekodi, lakini Diamond kama vile ameitupa kapuni hivi kutokana na kile ambacho Linex alimfanyia bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri kwamba ni pia Linex alipaza sauti kwa bwana mkubwa Diamond kumwomba msamaha, wayamalize yale yote ambayo ametokea kipindi cha nyuma ili aweze kumsaidia. Sasa baada ya Linex kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki walitia comment kutokana na muonekano wa msanii Linex na hiki ambacho amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii. Wapo mashabiki ambao wamemuunga mkono Linex kusema kwamba hiki ambacho anakifanya Linex ni kitu kizuri, kujua kosa lake liko wapi na kumwomba msamaha Diamond ili aweze kumsaidia, kwa sababu inapofikia hatua ya kwamba ukiona maji yamezidi unga ni bora unyooshe mikono ili usaidiwe, otherwise unaweza ukafa, kwa sababu kwa tatizo ambalo anao Linex dhahiri shahiri kwamba inaonyesha namna gani ambavyo anahitaji msaada wa haraka sana, kwa sababu muonekano wake bana imeonekana kwamba ameisha kweli kweli. Ni kauli ambayo shabiki ameizungumza, lakini huyu shabiki anazungumza sio kwamba malipo ni hapa hapa duniani bana, unapomfanyia mwenzio ubaya naye pia hawezi kufanyia jema hata siku moja. Hiki ambacho anakifanya Diamond sisi kama mashabiki tunakiunga mkono, lakini pia iwe fundisho kwa wale wote ambao huwa wanavimba baada ya kujipata, kwa kwamba huwezi kujua kesho yako. Hebu kula vizuri na wenzio, cheka vizuri na wenzio, ishi peace na wenzio, kwa sababu kesho yako hujui na wala hujui nani ambaye atakaye kusaidia. Kwa hiyo hili liwe funzo kwa baadhi ya wasanii, lakini pia kwa watu ambao pia sio wasanii, kuvimba, kuwavimbia wenzao kutokana na kipato ambacho wamekipata, kuona wenzao kama vile si kitu. Ndio hiki ambacho kinatokea kwa msanii Linex. Lakini wapo mashabiki ambao wamezungumza sio kwamba Diamond bana sio soba, ni heri huyu Linex aende soba, aende kusaidia.
Kwa sababu hata kama Diamond atamsaidia lazima atampeleka soba. Kwa hiyo shida kwamba muda huu ambao amekuwa akiupoteza kumwomba msamaha Diamond, ni heri angekimbilia soba, amini familia yake ingempeleka soba ili amini aweze kupatiwa matibabu ya haraka, aweze kurecover kutokana na huu muonekano alionao. Maana kwamba kama ataendelea kuwa hivi, hii mihadarati itamwathiri, kwa sababu bado anaendelea kubaki nyumbani na bado ataendelea kutumia hii mihadarati na itamuathiri pakubwa sana. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na muonekano wa msanii Linex kuonekana kwamba amekwisha kweli kweli na kumwomba msamaha bwana mkubwa Diamond amsamehe yale yote ambayo amepita, ili aweze kumpa chochote kitu, aweze kumsaidia hali yake ya afya ili iweze kurecover, kwa sababu kiukweli ameisha kweli kweli. Na hawa wasanii ma legend bana ndivyo walivyo, kwa maana kwamba wanapoona kwamba wameanza kuathirika kutokana na hiki ambacho kimekuwa kiwakabili, basi huwa wanawakimbilia wasanii hawa wachanga kuomba msaada. Inapotokea wasanii wamewafungia vioo, basi huwa wanalalamika mtandao wa kijamii kwamba hawasaidiwi, wanashindwa kufahamu kwamba kipindi cha nyuma nao pia waliwavimbia wasanii wadogo. Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake. Huu ni wakati wa wasanii wachanga, na kiukweli wanakula bata kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kutokana na pesa walizonazo, kwa kwamba wako busy na maisha yao kuliko maisha ya watu wengine. Kwa hiyo dhahiri kwamba Diamond sidhani kama anaweza kumsikiliza Mange Kimambi aweze kumsaidia msanii Linex, kwa sababu Diamond na Mange Kimambi ni muda mrefu sana wana mabifu. Kwa hiyo sidhani kama mtu ambaye una bifu naye alafu aombe msamaha kutokana na hiko, nisa kwamba huenda tu ikawa labda ni unafiki ambao amekuwa akifanya madada Mange Kimambi kumwombea msamaha msanii Linex kutengeneza mazingira ya Diamond kumsaidia. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi from Media, nini ambacho tunaweza kuzungumza juu hiki ambacho amekizungumza kwanza Mange Kimambi, lakini pia ambacho amekizungumza msanii Linex kumuomba msamaha bwana mkubwa Diamond aishi ili aweze kumsaidia? Unadhani kwamba una nini ambacho unaweza kuwashauri baadhi ya wasanii ma legend kwa haya ambayo amekuwa akiyapitia wakati wameyumba kwenye game ya muziki, waanza kujiingiza kwenye mihadarati? Baada ya kudrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kana kwa trend hapa Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.